Kuanzishwa kwa kiwanda cha maziwa cha Murang'a na serikali ya kaunti ya Murang'a mwaka 2019 kilifufua matumaini kwa wafugaji kote Murang'a, mbali na kuwa kiliongeza nafasi za ajira. Lengo kuu la kiwanda hicho lilikuwa kuongeza ubora wa maziwa kutoka kwa wafugaji ng'ombe, kisha kutafuta soko ili kuboresha mapato ya sekta hiyo katika kaunti ya Murang'a.
Gavana Mwangi alipoondoka uongozini, maziwa nafikiri ilikuwa imefika 40 some, 40, 45 hapo, lakini wakati huyu gavana mwingine alipokuja, maziwa iliendelea kwenda juu kidogo tu, lakini kwa wakati huu maziwa ina mkulima ananunua 50 shillings, alafu anapatiwa 3 shillings and 50 cents hiyo ya subsidy.
Takriban mashirika 35 ya maziwa yalijiunga pamoja chini ya mwavuli mmoja uliofahamika kama Murang'a County Creameries Cooperative Union MCCCU ili kuweza kunufaika na ufadhili wa serikali ya kaunti ya Murang'a.
Naomba gavana wetu atufungulie hii kiwanda juu tunaweza kupata majobu hapa ili tuweze kulea watoto wetu.
Ilitubidi wengine kuuza mali yetu. Kwa hivyo kuna mali tulishikikana, kuna mali ambapo familia zetu pia zilishindikana mali fulani. Kwa hivyo tunaomba gavana wetu, kwa maana tulimpea kura tukiwa tunampenda na tulimchagua kwa maana tulimpenda, naye pia tufungulie kiwanda, na tunashukuru kwa mambo amepeana ya subsidy ya maziwa ya shilingi 3 na sumuni.
Mbali na kupata soko la maziwa yao, pia walinufaika na vyakula bora vya mifugo wao chini ya ng'ombe mmoja nyumba moja uliofahamika kama One Cow One Home.
Gavana wetu huyo Mwangi wa Iria alisaidia wakati huo kwa sababu alisema maziwa itauzwa 35 shillings. Wajua mbeleni maziwa ilikuwa inauzwa 17 shillings, 18 shillings, lakini wakati MCC ilipokuja na hii county, maziwa ilipanda from 18 shillings to 35 shillings. Yeah.
Ni lazima tufanye kile ambacho katiba imesema, public participation. Lazima washikadau wote na hasa wakulima wa maziwa, watu wa Murang'a waulizwe, waitwe kwa mkutano, waulizwe kama wanakubaliana na mpango huo.
Serikali ya Murang'a kupitia gavana wake wa kwanza Mwangi wa Iria iliwanunulia wakulima mashine za kisasa 50 za kuhifadhi maziwa.
Hii factory kufungwa imetu affect sana, kwa sababu hata wafanyakazi wengine ilibidi mtu arudi nyumbani. Nyumba sasa unapata nyumba ziko empty na zilikuwa zimeanza kujaa, unaenda kutafuta nyumba unakosa, hakuna. Kwa hivyo hata economy ya Maragua inaenda chini, kwa sababu ile vibrancy ilikuwa, unajua hata watu wakilipwa, ukipita tu hivi, hata ukipita kwa bao unajua hey, factory imelipwa.
The factory had already accumulated more than 400 million that was as a result of different aspects, and therefore I wish to say that the county government of Murang'a has also done, we have done our best, because at the moment we have set up a committee.
Hata hivyo, aliyekuwa gavana wa kwanza wa Murang'a anashikilia kuwa kufungwa kwa kiwanda hiki kungehusisha wadau ambao ni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa pamoja na kiwanda hicho kufanyiwa ukaguzi wa mahesabu. Alfred Maina, K24, Murang'a.